Tabia za ubakaji, tabia za ulawiti, lakini sambamba na ukatili wa kijinsia kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Tuwalee watoto wetu hawa na vijana wetu kwa kuzingatia mila, desturi na tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Tuwalinde vijana, tuwalinde watoto. Hali siyo nzuri sana, na ndio maana tumezungumza hapa, ulawiti umeongezeka na ubakaji umeongezeka. Kama tunapata maadili hatuwezi kulawitiana. Kama tunapata maadili hatuwezi kubaka. Basi waweze kutoa taarifa hizo za uhalifu na wahalifu mapema, ili basi mradi huu mkubwa wa reli ya kisasa uweze kutekelezwa kama azma ya serikali ilivyokusudia kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha kwa wakati, lakini kwa kiwango kilichokusudiwa.
Tunataka kukataa uhalifu wowote ambao unafanyika ndani ya mradi huu wa SGR. Ndani ya mkoa wa Shinyanga mradi wa SGR unapita hapa Chibe, unapita Old Shinyanga, unapita kule Seke, Isaka na Luhumbu. Kwa hiyo tunachokisema hapa, huko kote na watusikie, hapa tumeweka kama pilot point kwamba tunawaomba wananchi, viongozi wote, mshirikiane na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu wale wote ambao hawana mapenzi mema na huu mradi mkubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo maksusi tuko hapa kulisema hili ili wanachibe watusikie, wanashinyanga watusikie. Narudia, huu mradi sio wa wanachibe tu, huu mradi ni wa Watanzania wote. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Shinyanga unakabiliwa na matukio kadha wa kadha. Tunakuja kuambia wanachibe na wanashinyanga, yamekuwepo matukio mbalimbali. Mfano, bado tunayo matukio ya mauaji, mauaji ambayo yanasababishwa na imani za kishirikina, mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi, lakini mauaji ambayo yanatokana na migogoro ya ardhi. Tunakwenda kuikemea na kuwataka wananchi kuacha mara moja. Mtu anaiba kuku halafu anauawa. Hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tukisema tusilikemee, maana yake tutakuwa tunakiuka ile sheria ya kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na katiba yetu inasema kuwa kila mtu ana haki ya kuishi.
Sisi wanawake tunafanyiwa ukatili sana. Huyu baba alisema kuna watoto wa kike hatupelekwi shule, pia na maeneo ya shule yawe salama. Shule ya Chibe tumezunguka na milima, lakini tukizunguka kule milimani kuna watoto ambao wanafanyishwa kazi, wanaponda kokoto, hawaendi shule. Tunaomba wale watoto wanafanyiwa ukatili, tunaomba tusaidie.
Lakini ukatili mkubwa unaofanyika hasa kata za kijijini ni elimu. Ina maana mtoto anaponyimwa elimu wakati ana uwezo wa kusoma, huo umeshamkatili baadaye. Kwa hiyo tunaomba muendelee sana kujikita kutoa elimu na sio nguvu kumlazimisha kumpeleka shuleni mzazi, bali muelimishe ili ajue thamani ya elimu na itamfanyia nini. La kwanza hili. La pili, nizungumzie kuhusu SGR. Nafikiri mmekuwa mkilalamika sana wizi, wizi, wizi. Mimi binafsi na wanachibe hatujui kama kuna wizi kwenye SGR, bali kuna wizi wa mpango. Haiwezekani yule anayegawa mafuta pale asijue hii greda inatumia kiasi gani, na mafuta yale yanaondoka mchana kweupe. Lakini leo hii ukisema kwamba sisi wananchi tusimame tulinde, tufanyaje, tunashindwa tuanzie wapi?